Najua wapo wanaosikitika, miongoni mwao ex wake. Nane simjua mzazi mwenzie Barnaba alozaa naye. Alitegemea kumwona Barnaba atakuja kupata ndoa kubwa kiasi hichi. Nani asemjua ex wa Barnaba? Ex wa Barnaba alitegemea Barnaba ataanguka, lakini leo Barnaba anaiheshimisha familia ya THT, anaheshimisha familia yake, baba yake alobaki hai, anaheshimisha upande wa Raya. Nani asiyejua familia ya Raya ilivyokuwa inamtazama mama yake alivyo vile, watu wakamchukulia mtoto atakuwa kama mama yake, lakini leo anakwenda kumheshimisha mama yake Barnaba, anakwenda kumheshimisha baba yake. Hii ielewe kuwa ndoa sio kuapa, ndugu zanguni, ndoa sio kuapa. Ndoa ni muunganiko ambao Mungu anaupanga uende kukutanika kwa watu fulani. Wangapi wanapenda ndoa hawazipati? Nyinyi hamjui? Wako wengi wanataka ndoa hawazipati. Kwa nini hawapati? Kwa sababu ndoa ni muunganiko wa Mungu. Unaweza ukaforce ukaingia kwenye ndoa, kesho chali. Yuko wapi Diva? Yuko wapi Diva na ustazi?
Bado yuko ndani ya ndoa lakini.
Lakini sasa tayari ndoa ikishakuwa na migogoro migogoro. Hata kama hujapewa talaka, eka eka. Alikiba yuko wapi na ndoa yake?
Bado yuko ndani ya ndoa.
Yuko wapi na ndoa? Ndoa furaha, ndoa mnatakiwa muwe wawili pamoja. Mnatembea, mnajenga pamoja. Kwa hiyo niwaambie tu, ndoa sio kuapa waandishi. Ukiona mwanaume anafunga ndoa, mpeni pongezi zake, mwambie wewe Mungu amekufungulia zaidi. Mungu amekufungulia zaidi. Barnaba Mungu amemfungulia zaidi. Na hii ni salamu kwa maex. Ukimwacha mtu usimalize, wanasema usiongee ukamaliza. Usinene ukamala wanasema, eh? Wazalamu hao, usinene ukamala, usizungumze ukamaliza. Mama Steve alitegemea Barnaba ndio Kushney. Mama Steve alitegemea Barnaba ni takataka. Leo Barnaba amewaka, yeye hajulikani yuko wapi. Hajulikani yuko wapi. Ndio mjue ndoa inakuja wakati sahihi. Barnaba sasa hivi huyu hapa. Kaenda kajiangusha kwa Mwambino, Mwambino kampeleka mjini, saizi anapapatika mwenyewe. Mimi niwashukuru waandishi wa habari. Twendeni ndani tukashuhudia harusi, tuone inakuwaje.
Mwijaku kidogo. Mwijaku kidogo.
Barnaba amebadilisha dini na kuja kwenye Uislamu, na tunafahamu Laya pia ni mtoto wa Kiislamu.
Ndio.
Dini ya Kiislamu inasema kwamba unaweza ukaoa wake zaidi ya wawili. So una lipi la kumwambia Laya, atarajie nini na nini anatakiwa kuvumilia kwa hivi sasa?
Kwanza Barnaba ajifunze dini. Uislamu una nguzo zake. Ajue nguzo za Kiislamu, ajue nguzo za kiimani, ajue misingi ya Kiislamu. Asikimbilie kuongeza ndoa ya pili. Sunna ziko nyingi, kuna kufuga ndevu, kuna kupaka wanja mwanaume, zote sunna hizo. Kwa hiyo asikimbilie sunna ya kuongeza mke wa pili. Kwanza amkamilishe Raya, awe mwanamke na nusu, ajipange, alafu vingine vifuate. Kikubwa akamilishe kwanza mahitaji ya Raya. Tunajua Barnaba katikati alipauka, aliuza hadi gari. Kwa hiyo kwanza ajijenge, akae kwenye msingi vizuri, financial status akae vizuri, ndio aongeze mke wa pili. Asikimbilie dini kuongeza mke wa pili. Tafadhali, hilo namsia. Japo ni sunna, lakini asipapatike. Ajifunze kwanza.
Sawa, wewe ni mtu ambaye uko karibu na baadhi ya wasanii. Barnaba amekuwa mume wa mtu rasmi hivi sasa.
Ndio.
Unamjua Barnaba vizuri. Kitu gani ambacho Barnaba anatakiwa kukipunguza kwa sababu anakwenda kuingia kwenye maisha mengine?
Ndio. Kabisa. Na kubwa namwambia Barnaba, masuala ya watoto wa chuo aache, kuambia nitakutoa, nitakupeleka mjini, utakuwa video vixen aache. Lakini la pili, mtu kama Lina Sanga, nguo zake anazovaaga anavyomkatikia Barnaba apunguze sasa. Manake Raya yuko kwenye milki. Hata yeye Barnaba aache kujirahisisha na apunguze kukaa na washerati, wazinzi. Mfano mimi saa 12 saa 2 niko nyumbani kwangu. Lazima uheshimu ndoa. Huwezi kushinda na Mwambino mpaka saa 9. Hajaoa, hajui umuhimu wa ndoa. Ni mwesherati. No, ni kawaida mtu ambaye hajaoa ni mwesherati. Utapinga hilo? Kwa hiyo lazima kuna watu wawapunguze ili afanikishe ndoa yake. Ukitaka kuangania watu na upo kwenye ndoa, hutofanikiwa. Lazima baadhi ya watu wapunguze, ndoa yako iende kuwa na mafanikio.
Okay.
Hilo ndio kubwa la kufanya.
Sawa. Mwijaku ndo influencer ambaye hivi sasa ana mke mzuri, amedumu katika ndoa muda mrefu sana.
Ndio. Malizia msomi, mwanamke msomi.
Na msomi.
CPA holder. Hivi mnaelewa CPA holder? CPA yule ni auditor.
Sio inawezekana katika watu maarufu ni mwanamke ndo mwenye
Sio inawezekana. Huyu mwandishi wa wapi huyu? We mgeni. Sio inawezekana. Mimi ndio superstar ambaye nina mwanamke mzuri msomi na nimetulia naye kwenye ndoa. Hashawishiwi na vitu vya kijinga. Wangapi wamejaribu kuingia kwenye ndoa wameshindwa?
Wengi.
Mwanamke mzuri ana sifa, ana hofu ya Mungu, mweupe, mtamu. Shehe una
Sawa, Kitu gani ambacho unatamani kumwambia Raya kizingatie ili aweze kudumu ama afikie hata tabia mbili tatu za shemeji yetu wa rais?
Nimwambie Raya, mimi sio kama sigombani na mke wangu, tunagombana. Sio kama hatununiani, tunanuniana. Lakini vitu vyote vinakuwa ndani ya kitanda. Ndani ya kitanda, ndani ya chumba cha pembe nne. Tukifungua mlango wa chumbani kwenda dining sebleni, sisi ni marafiki. Kwa hiyo nimwambie Raya, akigombana na mumewe viishie chumbani kwao, sisi tusijue. Na matatizo yasoviwe kwa wao wawili, asimweke mtu wa tatu. Akimweka mshauri au mtu wa tatu, kushnei. Lazima matatizo ayasolve yeye mwenyewe chumbani. Tengenezeni utamaduni wa kuzungumza kila siku. Yaani hata mwenzio amezunguka, wewe ipo studio, akirudi dakika 5 6, zungumzeni, muulize siku yako ilikuwaje, hali yako vipi, changamoto gani umepata. Ukitengeneza utamaduni wa kuzungumza na mwenzio mtafanikiwa. Mimi mke wangu anazungumza na mimi. Isiwe wewe na mume wako mnachati umeme, chumvi, sukari, maji yameisha. Hamna, mtumie vi emoji, mtumie vikatuni, mtumie new style, mtumie hichi, mtumie hichi. Mwambie leo nataka parking, leo nataka kwenye parking, leo nataka jikoni, leo nataka chooni. Mtumie mwenzio vitu kama hivyo. Kila siku anakuwa mpya. Usikremishe kila siku mnakutana kitandani kwenye pembe nne, hapana. Atakuchoka. Leo umempiga hapa kidogo, mmekaa leo mko kwenye mbudu, leo mmenuka mpo hapa, ndio penzi linakuwa shata shata, ndoa inasimama.
Okay, sawa.
Sasa.
Mwijaku, naomba nikuulize swali la mwisho kwangu mimi. Mimi nakufuatilia sana, unaposti fact mara nyingi na huwa zinatunyoosha vijana kama sisi na kama ni bakora za kutunyanyua. Unakaa karibu sana Alikiba na ni mtu maarufu kweli. Unafikiri yeye ilimshinda wapi ndoa licha ya kuwa wewe una ndoa nzuri na kila siku unamshauri? Kama jana ulimshauri Marioo mbele ya Kadamnasi, kila mtu anaweza kukusikia, ulimfundisha mahaba namna kumjali mwanamke na nini. Wewe unafikiri Alikiba alishindwa wapi licha ya kuwa na sauti nzuri ya kubembeleza wanawake?
Alikiba ujuaji kwenye ndoa. Ujuaji kwenye ndoa umemshinda. Ndoa haitaki ujuaji. Ndoa inataka uwe mdogo. Yaani ukirudi nyumbani wewe mimi nikienda nyumbani sio Mwijaku. Ni baba Marichui. Na play part kama baba. Siku utanikuta nafagia, namsaidia mwenzangu jikoni. Kwa hiyo ukiweka ustaa kwenye ndoa itakuponza. Alikiba alisahau, akauweka ule uking akauvaa, akaingia hadi chumbani. Mimi king nivue suti. Mimi king nivue zipu. Ni king? Hapana. Kuna muda mwingine mwanamke anakushughulisha. Nisugue mgongo, unamsugua mgongo. Nikune mgongo, unamkuna mgongo. Lazima hivyo vitu vifanywe kwenye ndoa. Anaweza kuambia mwenzio nikune kucha. Unamkuna kucha. Wewe unajua kucha inavyokunwa? Sasa kaa karibu na mimi, kuna kucha inawasha na inakunwa.
Nasikia leo.
Sasa Ali alijisahau, alivaa uking. Mwanamke anataka umnyenyekee. Mwanamke anataka umsifie muda wote. Mwanamke anataka umwambie neno mazuri. Kwenye kadamnasi mwambie wewe ndio mke wangu, wewe ndio wa pekee. Sasa Ali alijisahau, alivaa uking. Lakini ndoa itakayofuata ameniambia nitajifunza kupitia kwangu, sababu amepanga yeye na mke wake kukaa na mimi ndani ya miezi 6 niwape training.
Kwa hiyo inawezekana ukairudisha hii ndoa katika ubora wake,
Okay, sawa.
Ndoa nyingine hii ishamshinda.
Kwa hii official ni kwamba wamemalizana.
Ndoa nyingine. Yaani kwa sababu mkishaona mmevutana sana, hamwezi mafanikio. Na mafahali wawili hakai zizi moja. Lazima tuwape muda.
Okay, sawa. DC, wewe ni mtu ambaye unatoa sana ushauri kwenye masuala mazima ya uhusiano ama ndoa kwa ujumla. Nakumbuka juzi wakati Diva amegombana na mtu wake akaposti vile vitu kwenye mtandao, nikamwona Diva amekuposti ikiwa yes, kama miezi miwili mitatu nyuma mlikuwa hamko sawa, mlikuwa mmekwazana na maneno machafu aliyatoa kwa ajili yako.
Anashukuru.
Hii imekaaje kiupande wako?
Sasa mimi ni kimbilio la wengi. Mimi ni kimbilio la wengi. Yaani mimi kila mtu ahueni ya maisha anaipata kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi wewe kushangaa kumuona yule akichamba psychological mwanamke wa hivyo unajua sasa hawezi kudumu kwenye ndoa. Na nilimwambia kwenye maisha jipende kwanza wewe, alafu mpende mwenzio. Hata ukiingia kwenye ndoa jipende wewe alafu mpende mwenzio. Usimpende mwenzio ukajisahau wewe. Mwisho wa siku akija kukuacha utajichukia wewe, utajiona nilikosea wapi. Ndio kilichomkuta. Sasa za kutuambia oh, mganga mchawi, mganga muongo, mganga tapeli, mganga sijui hana mbele hana nyuma, mganga analelewa, vitu vyote atasema.
Lakini wamerudiana.
Hata warudiane, ndoa haiwezi kusurvive.
Unahisi Diva anakwama wapi?
Hata kwenye ndoa, nisikize, kwenye ndoa ukigombana na mwenzio ukianza kutoa mapungufu yake, hata msuluhishwe mara 100 hamwezi kusurvive.
Unahisi Diva anakwama wapi? Wewe ni rafiki yake wa karibu.
Anakwama mdomo, lazima mdomo upunguze. Ndoa haitaki mdomo. Nawaambia mimi nimo kwenye ndoa mwaka wa 10. Kuna mtu asijua nimo kwenye ndoa mwaka wa 10?
Hiyo ni ndoa, tutujue chumba.
Na hamjui uchumba. Na sijawahi kusema mke wangu aende kwao mimi niende kwao kwetu. Tupo tunakaa pale tunalala tunamkana mwaka wa 10. Ndoa haitaki mdomo. Mdomo ishia getini.
Mimi kubwa naongea kwenye redio, naongea kwenye mtandao, nikifika getini pale unaweza ukasema za mwamwa. Kwa hiyo lazima apunguze mdomo. Na muda mwingine mdomo unafanya hata usipate ujauzito. Mdomo ukiwa mwingi, kwa sababu mdomo unaleta husda.
Nikana Wema pia kwa sababu ya mdomo.
Mdomo, Wema sasa ndio kabadilika. Wema pia alikuwa na mdomo. Mdomo unaweza kusababisha ukapata husda. Husda upate ujauzito.
Hapo Mwijaku, unajua uko karibu na wasanii wengi kama Tanzania, sasa wasanii wakubwa kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz, unatamani harusi ya hao wasanii wakubwa?
Wote wazinzi hawataki kuoa mpaka wamalize. Ndoa sio kuapa. Ndoa inapangwa na Mungu. Huwezi kusema mimi naoa kama Mungu hajakupangia uoe.
Lakini
Wewe Zuchu ana kasoro gani yule? Si angemua mtoto wa Kiislamu ana dini, lakini angalia anavyomchezea. Pisheni.
Lakini sasa si mjamzito wewe. Kwa hiyo huenda kizaa tamoa.
Nani? Wewe ujauzito sio kuapa. Nakwambia. Ujauzito kwa mchezo, mpisheni nikamwangalia Barnaba.
Ah, shukrani.